I give my life behind of your hands. Yani nakabidhi, yani nakukabidhi maisha yangu mikononi mwako.
Wacha wewe. Mm. Mwako.
Sio, umenisoma vizuri.
Mm.
Vina kama vyote mzee baba, kaanza kuteremka ile mistari ya vina, ni vina vilivyoshiba ile.
Na wabongo walivyokuwa waongo we.
Mtoto bwana eh.
Wabongo na maneno matamu.
Bwana eh. Tena ukutane na mbongo ana maneno matamu, afu mbongo aliokuwa mteja.
Weka vizuri. Eh.
Wewe kigeuzio. Mbongo aliokuwa mteja. We yeah. Alikuwa mraibu. We bwana alipewa masongi pale mwenye, okay baby don't worry, let's go.
Eh. Eh.
Jamani, let's go. Oh, mpaka nywele zinasimka ni.
Zinanyenyekea kuna kipara basi.
Basi mzee baba, ikabidi tena sisi pale tuanze mdogo mdogo. Oya, umbali kama kutoka Gongo la Mboto hadi Tazara, lakini mapenzi tukawa tunatembea kama vile tunatoka hapa.
Mm. Zuhura Ahmed eh.
Yaani kama vile dada yangu Zuhra, yeah, kama vile tunatoka vile labda, yani kama tunaona kipande kifupi tu, lakini tunatoka ile sijui hata kilomita ngapi, mbili hata zinafika hivi.
Eh. Kifupi
Au kuanzia Gongo la Mboto hadi Tazara.
Kutoka pale mpaka Gongo la Mboto. Ah, zaidi kwa sababu kutoka airport mpaka Tanzania ni kilomita 4.
Ha, basi 10, 9 au 8.
Haifiki 10. Inaweza kafika labda 9 hivi.
Basi hizo kilomita 9 hizo ndio tumezitembea kwa mguu kutoka pale mpaka kule Telefontein. Lakini kama vile tunaenda wapi vile? Huko story tu tumeenda njiani tunacheka ba. Hata kwa hata akitokea hapo nafanya. Akitokea hapo ndio namkumbatia kabisa mke wangu nakwambia piga hizo risasi zako.
Mm. Maneno hayo.
Yaani saizi simkimbii, simuogopi na vibao nitampiga akija. Ndio naambia hiyo. Ndio naambia yani akija sasa hivi mpaka vibao nitampiga kwanza. Yani ni mradi tu afanye anavyotaka yeye. Yani simuogopi, najitolea na mimi maisha yangu kwa ajili yako.
Mm.
Sinaelewa vizuri kwa ajili yako. Yani sitokupoteza na sitokubali yani yeye maisha yako yaharibike kwa sababu yangu mimi. Na yani sio poa. Basi mchumba akaanza pale.
Unajua katika East Africa Watanzania unajua wanaongoza kwa kuongea na kwa maneno mazuri. Hata akianzisha project yale, akiandika yale project yake, na Mkenya akaandika project ya Mkenya na Mtanzania, basi Mtanzania anaongoza zaidi kwa, yani ana mambo mengi anazungumza, ni wasandao ujua hapa kitu kitafanikiwa, lakini mwisho wa siku hakuna.
Of course, yeah. Mtanzania anaongoza. Of course, yeah. Manjonjo nini, yani sio poa ni Na ndio of course na ndio tuko hivyo.
Kwa Tanzania tunaongoza hata maneno, sio maneno yao kwa mzungu mpaka hapa kweli jamaa,
Maneno matamu. Picha linaanza kwanza uhuru wetu wenyewe, si unaona ulivyopatikana.
kwa maneno
Sasa je, Nyerere alishika bunduki wapi?
akushika maneno tu, propaganda nyingi.
Sasa je, kana chini pale sasa kumbe wenyewe mpaka wamekubali sisi kwa babu kaa pale chukue. Wenye mdomo tu basi, mtoto kala mdomo pale mpaka safari inaanza mzee mdomo tunaitafuta Telefontein hizo kilomita sio chini hata 9, lakini tumetembea kwa mguu kama vile tunatoka hapa tunaenda sokoni tu vile. Yaani kama vile safari hapa la pua na mdomo.
Mm.
Lakini tukafika mzee mdogo mdogo huku tunapiga zetu story. Sasa Candice akawa naye anasumbua.
Mm.
Chris, siku ya kwanza simu inapigwa niko na mzungu, pokea.
Mm.
Huyo nani huyo nani? Pokea. Kaambia subiri kidogo, ukaogomi wewe pokea nisikie. Ile kupokea tu, baby kwa nini kwanza upokee simu yangu? Kile sijui nani? Kuna nini? Mbona sasa hivi mara leo umeniweka sijui blacklist, mara kila nikipiga mara busy sijui mara upatikani. Kwani kuna tatizo gani? Mambo kibao. Mzungu yuko pembeni hapo. Nimeongea naye, mwisho wa siku ni simu ilipokatika tu nikamwambia pale pale. Bwana sikiliza. Huyo mwenzio. Na kabla yako mimi nilishindwa kukwambia ukweli, ilibidi tu nikufiche kwa sababu ninakupenda. Umeona bwana? Na nilijua nikikwambia ukweli wewe utalichukulia swala lingekuumiza ni kiasi kwamba usingeniona mimi mzuri, ungeona mimi muongo, yani kwa yani in short ukweli ndio huo.
Mm.
Sijui tutalitatua vipi na yule ndo mwenzio na sasa hivi yuko zake soba. Alikuwaga mraibu, sasa hivi yuko zake soba. Yule mzungu akawa kama kashikwa na bumbuazi ni na question mark hivi.
Mm.
Alikaa kimya huko ananiangalia, hajatoa jibu.
Mm.
Nimeganda tu. Namuuliza tatizo nini mama, mbona huongei?
Mm.
Akaniambia usijali wala usiwe na wasiwasi. Usijali, usiwe na wasiwasi. Mimi napenda mtu mkweli, nafurahi ila umeniambia ukweli.
Kweli.
Ungeniambia before mi isingeniuma sana, ila inaniuma tu kwamba umechelewa kuniambia, na baada ya mimi kususpect kukuuliza uliza au nani ndio unaniambia, ina maana ulikuwa huna tena matarajio ya kuniambia bila mimi kukubana bana hapa.
Bongo naambia kwanza before
Nikamwambia kweli, that is my fault, kwamba hilo ndio tatizo langu au kosa langu, it was my mistake. Baby, sorry, that is my mistake. I didn't tell you before. Kwamba sikukwambia kabla. Sijui hiyo ndio mistake yangu. Ah, okay, fine. Fine, TYRESE. No, because I love you, because I love you. So oh, do whatever you want to do. I don't care. Yani, poa, mimi sitaki kujua na sijali, yani fanya hivyo tunavyojua wewe tena mimi nakupenda tu, sijali yani.
I don't care.
Poa, hata uniambie yupo nani, yupo nani, yupo nani, basi tena ndo nitafanyaje? Umeona bwana, haina jinsi, ndo tayari ishakuwa. Mwenzangu ushaniambia wao ndo wameanza, mimi nimewakuta, basi poa, ila sihitaji aje mwingine mpya. Nikamwambia poa, huyu hawa ni walipita kabla yako, hawa walikuwepo kabla yako, hawa tena wangapi? Nikamwambia huyu tena unaposema hawa tena wewe unanichanganya. Nikambadilishia pale sentence kidogo, si nikamjumlishia hawa, ina maana hawa ni wawili. Nikamtoa tena nikamrudisha kule kule kwenye huyu.
Huyo.
Niko pale sasa nilitaka nimjumlishie na Angel.
Moja kwa moja, moja kwa moja na Angel.
Lakini mbona tena na mwingine nani? Nikamwambia basi na huyu tu, wewe ndio unafanya niongee sana mpaka unanichanganya. Kwa hiyo basi poa. Nakupa kazi sasa, naye mwambie kama na mimi una mchumba wako huku alikuwa anasoma yupo. Nikamwambia basi hilo usijali, mimi nitamwambia, na nitamwambia sitaki niongee naye kwenye simu. Usimwambie kwenye simu. Unaweza ukasababisha ukampa stress na asifaulu hata asiweze kufanya vizuri huko rehab alipo, performance yake huko ikawa mbaya.
Kuperform kwake.
Usimwambie tu yoyote wa nini, utakuja kumwambia siku atakapomaliza nini mmekutana, ndio utakapokuja kumwambia. Tena mfanyie surprise. Nikamwambia basi poa, haina noma. Nimerudi sasa pale, nikawa nafikiria mwanangu Uche inakuwaje askari wangu, tujenge kibanda chetu na sisi tununue tenti letu hapa, tujenge kibanda chetu, umeona bwana, tujenge kibanda chetu, haina noma. Basi pale pale palipoungua moto tukawa tumesafisha safisha nini, na sisi tunataka tujenge kibanda chetu, tumesafisha safisha, tumetoa toa nini. Huku yule mtoto sasa jembe kaliua tena. Watoto wamemkazia kazia pale, wamemkazia kazia, akaua tena kile kikazi kingine, maana alikuwa alifikia hatua ana kauzito katano tukete zake 50, anauza hizo hizo tena, anaenda mjini tena, anakazungushia kale kaela. Mwisho wa siku mimi nikawa yani nilikuwa naona tu ufanyaji wake wa biashara tu. Nikawa naona pale tena hamna jembe. Chali tena. Haina hata haja ya kumdai yani. Nikawa nimemwachia tu kale kauzito katano ka 10 sijui kalikobakia, basi nikawa tu namwangalia tu. Sasa siku hiyo tunajenga pale kile kibanda, tunashangaa yule mtoto tena kaja, yule mtoto wa town yule ambaye nitakiwa nifanye naye biashara, yule mtoto kaja tena. Hiyo ilikuwa siku ya Jumapili. Yule mtoto nginja nginja mwanangu kaja na ugeni.
Kaja na ugeni. Haya jamani, msisahau kusubscribe pia, msisahau kuchoose na kucomment. Na pia watu wa TikTok pia msisahau kutufollow, account yetu hii ni mpya. Na pia msisahau kugonga like wakati kwenye video zetu zinazopita pia. Kwa tuko na bwana TYRESE tunazidi kumwaga moto hapa.
Yeah, nazidi kumwaga moto kidogo.
Kwa hiyo rejeta naona imetoboka vipi rejeta?
Rejeta ilikauka, ilikuwa long distance. Let me put on top.
Kwa hiyo ndio msisahau kutufollow kwenye account yetu ya TikTok pia, na msisahau kutusubscribe pia kwenye YouTube yetu channel pia ya Bab Seif, na pia tuna TikTok kule tunaitwa Bab Seif pia kwenye upande wa TikTok pia. Kwa hizo account zote ni za kwetu pia. Msisahau kutushare pia. Na chengine kwamba tunaomba sana sponsor, tuna namba zetu hapo za simu 0713 21 24 34, na pia tuna namba yetu ya Voda pia 0756 21 24 35. Hizo namba zote zinapatikana WhatsApp.
na pia una uwezo wa kutuma chochote kitu ili kuweza kufanikisha na kipindi chetu cha maisha ughaibuni.
Ngoja kidogo website nikuulize moja. Ile grupu vipi kwanza la kuhusu wadau la michango na nini na kuhusu michango na
Grupu lipo bado. Kwa hiyo tunawahimiza watu kama wanataka kuingia kwenye grupu, unitumie message kwenye namba hizo ili tuweze kuunganisha kwenye grupu ili kuweza kufanikisha kuchangia kiasi fulani cha pesa ambacho ulichokuwa nacho chochote ili kuweza kufanikisha kununua vifaa vyetu. Aha.
Basi sasa tuendelee sana na story yetu.
Ule mtoto baada kuja pale Jumapili hiyo.
Umeona? Hiyo Jumapili sasa sisi tupo zetu, niko mimi na mwanangu Uche tuko busy na mchumba akakaa pembeni pale, tuko na process zetu za kujenga kibanda.
Mm.
Si unajua zile tushanunua turubai letu, tunajenga tenti letu sasa.
Mm.
Tunajenga tenti letu mara hii tunashangaa ugeni, si unajua zile mtoto yule kaje.
Mm.
Kumbe kaje tena na watoto na panyarodi wenzie toka mjini huko. Si unajua zile wamekuja kuleta noma pale.
Mm. Mm.
Sina hiyo namuona yule mtoto nikamwona kama kipele tu. Si unajua zile. Yaani nilimuinulia jicho tu kama hivi pap, kamwangalia ujio wake. Wewe sela vipi kwani mwanetu? Oa, ile mandhari yangu utanigea au nigei mwanetu? Mimi nikainua kichwa nikamwangalia, nikamuona kama kipele tu. Si unajua zile yani nikawa namuona kama kipele mchumba yani.
Mm.
Si unajua bwana ukishakuwa unajiamini yani unaangalia tu kwanza wale wako wangapi? Ah, okay. Wawili au wangapi? Watatu basi poa. Kwa nitajua niruke nao vipi baridi. Kwa hiyo yule nikamwangalia tu nikaona kabisa huyu kipele anisumbui huyu. Alafu nikaangalia tagi ubavuni pale yenyewe nikaona mwanangu Uche yani kavimba pale ile yani wala yani yuko vizuri yani nikaona kabisa huyu. Yani anataka apigiwe tu yeye mwenyewe anacheza. Basi kaona hapa tagi ninalo pale.
Mm.
Mama wewe usio na wasiwasi, utabidi uingie kwa hali kule au kwa nani utulie kimya. Show sisi tutazimaliza wenyewe. Ah, hapa mimi ugomvi sitaki.
Mm.
Nikamwambia wewe kwanza toka ingia ndani kule kasikilizie mdundo.
Kasikizie, kasikizie mdundo.
Basi ingia ndani kule kasikilizie mdundo. Basi ndio nilivyomwambia hivyo hivyo. Go inside, you must listen your beat only.
Mm. Beat only.
Yeah, beat only. Yani wewe sikilizia tu mdundo ile beat tu kiki.
Beat t t t.
Usikilizie milio tu kuingia ndani kasikilizie midundo.
Eh.
Sasa yeye alipoona tu akanistua, hey baby, look your friend. Your friend they are coming. Watch. Mimi sasa ndo nikawa niko kwa huku naendelea na kuchimba, sina habari. Sasa ndo nilipogeuka nyuma ndo nikamuona yule kichasa. Ndo nilikuwa namwangalia. Wewe sasa wewe mwanetu kwani vipi sasa? Anaanza yani yeye mwenyewe alipokuwa sasa muoga kwamba anategemea na yeye mwenyewe tagi, anaanza kupapa kule kule nyuma sasa hajasogea, hajanisogelea. Anaanza kuongea shit. Wewe kwani mwanetu ile zangu vipi mwanangu nani geo ni geo? Nikamwangalia afu nikaona ile kitobo, nikamwambia wewe nenda ndani kawe kasikilizie mdundo tu hapa patachimbika. Namwambia bibi hapa aondoke aingie ndani.
Mm.
Basi mtoto akaanza kuongea ongea shit. Kumbe anajiamini yuko na watoto wenzie. Nashangaa mwanangu mtoto si ndo kanisogelea, kasogea mwanangu ile kavuta tena. Sasa alivyovuta tena mwanangu Uche akanisukuma. Kumbe alivyovuta mimi sijamuona. Mimi si ndo nikawa niko busy tu kwa sababu nilimwangalia kwanza nikaona huyu ana kitu anaongea huko anafanya fanya vidole hivi ana kitu. Kwa hiyo baada ya kumwangalia nikarudi zangu tena naendelea na kuchimba. Kumbe Uche anamchezeshea huku anamwangalia Uche naye anachimba huku anamwangalia yule dogo janja. Sasa mimi nikaona mwanangu pale akanisukuma. Alivyonisukuma kumbe yule mtoto naye alikuwa ndo anatoa sasa. Si unajua zile. Mimi kanisukuma nikaenda mzima mzima mimi nikaanguka kule. Kumbe kwani vipi mwanangu wewe? Kumbe sasa mtoto naye ndo kashalitoa kalivuta sasa. Alifikiri labda yule ndo anaitoa na ananirusha ananitaka anipige nao hapa. Kwa alivyonisukuma itaka yani mimi si unajua zile kama ni escape fulani.
Uscape yani.
Basi ndio nakwambia ndiko na kustua mtoto huyo ujio wake, you see the way they are coming. Umemwona jinsi alivyokuja wewe, ndio namwangalia vizuri na tena mtoto kashika chete, si unajua zile.
Mm.
Nikamwambia ndio umekuja kiivo mwanetu.
Kumbe ni mipigo ndio hiyo.
Ndio umekuja kiivo mwanetu. Baridi. Mimi niko na kakisu tu kadogo nachimbia hapa. Kama mimi situmii hicho yani. Nikakirushia kwa mbali kule. Mimi situmii hicho, alafu wewe njoo na hilo panga lako. Njoo na hilo panga lako. Kile kisu changu mimi nikakiweka pembeni kule. Sasa naanza kuruka naye huku mwanangu anachimba kama kawaida, Uche hana habari. Mimi naanza kuruka naye ile kaanza kuleta, unajua uniambie kitu.
Anaongea yeye hapo, si unajua mimi kimya naliangalia, yani mimi kimya naliangalia tu ile panga linapokuja.
Anajijibu yeye mwenyewe.
Yani mimi nikaona dini na ile panga tu analeta vipi, unajua ila ikuinusuru. Alikupiga hata sehemu hii moja.